What poppin' my niggas, leo nipo location, nimekutana na director ambaye ni CECI Cela, nikaona nipige naye story kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya kwa hapa location. Even though nitakuja nipige story na crew ambayo yeye anaiongoza hapa location hapo baadaye, ili kuweza kukuletea updates ambazo ni za kijanja zaidi. Eh bane, mambo vipi?
Poa poa, bushoga bushoga baba,
Kama kawa.
kama kawaida.
Leo nimekukuta upo location na umestand kama director. Ni changamoto gani ambayo umeipitia leo kwenye directing ya movie hii ambayo soon mnakwenda kuirelease?
Changamoto ambayo nimeipitia kwa siku ya leo ni kwenye kijiji ambacho tunashutia movie yetu. Da, kwanza vijiji vyote viwili, vijiji jirani, cha hapo juu na hichi hapa, misiba.
Okay.
Yaani hapo juu kuna msiba, mtu mzima atazikwa kesho. Hapa pia kuna msiba, binti fulani amekufa na ujauzito, watazika pia kesho. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya kazi na wakati maiti ziko ndani. Kwa hiyo changamoto isababisha mimi nishindwe kufanya kwenye mazingira hayo, mpaka naenda natafuta tafuta mbali sana huko kupiga tu sini za njiani, mpaka leo nimemaliza location mapema, na kazi nitakiwa nimalize leo ili kesho tuanze kufanya kazi ya kuedit movie itoke mapema.
Okay. Okay, movie ambayo tumeijia location au movie ambayo leo tumekuja kuifanya inakwenda kwa jina gani?
Bushoga bushoga, movie yetu hii bana inaitwa Baba Mkwe.
Okay.
Baba Mkwe ni movie nzuri sana ambayo mna serious pia mna comedy.
Okay.
Kwa hiyo mna furaha sana, watu watafurahi, watu watacheka, watu wataenjoy, mna mafunzo pia. Yani inachukua mafunzo makubwa sana movie yetu.
Okay.
Yeah.
Casting gani ambayo ukikuwa nayo location inakusumbua sana?
Bushoga bushoga bana, nisiwe mnafiki. Hainisumbuagi sana kivile, lakini huwa inanisumbua tu kwa sababu kwa muda wa kueleza sini unafikia stage anakuletea letea kukuletea letea, basi cheko yake tu imeonyesha kwamba ashajitambua. Kama watazamaji pia nao watataka kumjua, basi huyo mtu anaitwa George. Jamaa huyo mtu bana, jamani, aliyeplay kwenye movie mtakavyoiona, yule mlevi sana yule mlevi yule alinisumbua.
George.
Wewe acha tu.
Ala. Okay, na kwenye wewe kukusanya kasti zako ambazo umeamua ufanye nazo kazi, ni watu gani ambao wewe uliwahi kuwapata kwa urahisi na wengine wakaleta changamoto?
Nafikiri kwenye movie hii sijapata changamoto sana kwa kukusanya cast.
Okay.
Maana nimeshukuru Mungu kwa sababu kwanza kazi tumefanya kwa kujitolea, kazi tumefanya kwa kusapotiana. Kila mtu alivyosikia kwamba kuna kazi inaandaliwa, tuingie tufanye kazi, na kiukweli kila mtu aliitikia wito.
Okay.
Na hapo hapo unajua tulikutana na kuanza kupangana kwamba wewe utasimamia mapishi, yani jiko protocol, wewe hapo utakuwa direct assistant, wewe hapo utakuwa mzee wa nidhamu. Yani tukaikaa yani kabisa hapo hapo tukapanga, na wote waliitikia wito na walisimama kama ipasavyo. Kwa hiyo naweza nikasema kabisa big up sana kwa wote ambao tulishirikiana kwenye hii movie.
Okay. Okay.
Yeah.
Mtazamo wako kama director ambaye umekuja na watu location ili muweze kufanya movie. Mtazamo wako kwenye hii movie ambayo mnaitoa na mapokezi yake kwa mashabiki, una feel kwamba mashabiki wataipokea kwa uzuri au una feel kwamba watakuzingua?
Bana, mimi nisiwe mnafiki, lakini pia niseme japokuwa huku kwetu sisi wa Afrika mara nyingi sana na mazingira yetu haya, wengi hawataki sana kuingia katika mambo kama haya, kupokea hizi kazi zetu, lakini nina imani na nina matumaini na ninajiamini kwa hii movie ya Baba Mkwe hii hapa hii bana, ambaye atafeli kuona episode ya kwanza, akija kuona ya tatu, ya nne, atatamani kuanza mwanzo.
Okay.
Kwa mantiki hiyo kabisa kwamba kila mtu atatamani kufuatilia movie hii, na nina uhakika kwamba itapokelewa kwa pasenti 100% na itatembea vizuri sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki ambao ni wa CECI Cela na crew nzima ambalo linakuja kushiriki movie ya Baba Mkwe.
Mi niseme tu kwamba kwa mashabiki zangu, lakini acha tu nianze kwa wote walioshiriki kwenye movie. Mimi niwashukuru sana, nimshukuru George ambaye ni mtangazaji, nimshukuru Bwana Ilu, mzee Ilu anaitwa Bechu, jamaa la kipaji sana ule mzee Mandevu.
Okay.
Nimshukuru director wangu Beka Boy, bila kumsahau kameramani wangu J Modo, mtoto mrefu sana utafikiri alitoka kule kwao Wanyamu.
Okay.
Lakini pia nisimsahau mtoto wangu aliyecheza kama mtoto wangu ambaye ni nani?
Rosie.
Rosie. Bushoga bushoga baba. Rosie pia kabinti kadogo kadogo hivi kanaitwa Mlasi, bila kumsahau mama yangu anaitwa Mama Nelly.
Okay.
Kiukweli wote nawashukuru, tulisapotiana, tufanya kazi kwa nguvu. Lakini pia nisikasauliki kale kajamaa kasisikia hasira. Kale kajamaa kanaitwa kanani? Simon. Kaze kakuzingua kale.
Okay.
Kwa hiyo wote mimi nawashukuru, lakini pia mashabiki kweni tayari kupokea kazi zetu, zinakuja kwa uhakika zaidi, mtaenjoy, mtaelimika na mtafurahi. Ila tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare kazi zetu zinapotoka. Lakini pia TV yetu hii hapa tuweze kuisupport. Bushoga Bushoga, mtoto wa mtu kiumbe cha watu, niko katika yenu. Bushoga Bushoga, katika yenu, kati yenu.
Nipo katikati yenu, nafikiri itakuwa hivyo.
Basi nipo katikati yenu, hivyo hivyo.
Okay. Bana, nilikuwa napiga story na CECI Cela, au unaweza ukamuita mtu fulani hivi ambaye ni mtoto wa mtu, anashangaa kukata nani inakata mavi bila kuwa na mkasi. Lakini always Mauzo Classic TV tunakuletea interviews ambazo ni za kinyama, pia ni exclusive ambazo you never see before, ambazo tunakutana na wasanii ambao wanafanya movies na hata waimbaji, na always tunakutana na jamii ambayo inatuzunguka ili kuweza kukuletea kile ambacho wewe unapaswa ukione, wewe unabidi ukifate, wewe unabidi ukiishi kwenye maisha yako ya leo na kesho. Usikose kusubscribe, like na comments. Pia usikose kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa kwetu Mauzo Classic TV. Wajanja tumehamia kipande hii. Nyuma kamera ni naye J Modo. Tukutane next time. Ciao.